Basi tunaanzia katika kamsitu kamoja amazing mno, kijani kibichi kinavutia. Wako wanaume wawili inaonekana wanasafiri kuelekea Zanzibar, ukaona acha wamuungishe Bakhresa ice cream. Sasa Ndaro anaonekana kukata tamaa, anaambia hii safari tutafika leo, inatupasa kutafuta shortcut. Dula anamwambia hakuna shortcut nyingine zaidi ya maji. Sasa Ndaro anaambia kumbe hilo tu, nisubiri. Mimi nasoma Bible sana eti. Musa si alipasua bahari ya Shamu kwa kutumia fimbo? Sembuse hii ya Hindi, mimi hata sichukui fimbo, nachukua kijiti tu kinatosha. Ambia mimi nina imani huwezi amini. Hii. Dula anaambia wewe una imani? Yaani wewe una imani ya kwenda kupasua bahari ya Hindi? Sasa Ndaro anaambia si usubiri, twende. Yaani Dula ni ana imani kabisa na huyu jamaa. Yaani wako serious unaenda kupasua bahari ya Hindi. Eti amenyosha mkono kama Yesu anasimamisha wimbi. Hasa Ndaro kafika hapa na kijiti chake. Piga ya kwanza yakaja jumla. Jamani, naambia we mjinga, nishakumbuka ni kwamba bahari haijatawanyika kwa sababu jana ulifanya upuuzi, umefanya dhambi Sinza wewe. Sasa Dula anaambia fumo mwanangu, nisikilize mimi ninalo wazo, nisikilize. Sasa hapa cha kufanya ni tukapande boti. Boti tena? Kwanza mnataka mpasue bahari na mna Jordan. Ndaro kabla hajamaliza kushangaa, Dula anaambia tutumie Subaru. Sasa Ndaro anaambia Zanzibar unaenda uendi? Kizimkazi unaenda uendi? Basi dakika 5 baadaye ikabidi Dula apigwe benchi kwa sababu imani yake inaonekana ni ndogo na nafasi yake ikachukuliwa na mkali Eliudi. Yaani hizi process zote wanazohangaikia kwa ajili ya kwenda huko Zanzibar, ili mradi tu wakale ule ubwabwa wa Kizimkazi Festival. Yaani huo ni wali unapambaniwa. Sasa Ndaro anatoa historia kidogo kwa Eliudi kwamba bwana, mimi nilipiga maji, Dula alisoma dua. Sasa Eliudi anaambia wewe unaweza la kupiga maji yatawanyike? Wewe una mafuta. Ambia Dula ndo hana imani. Ulipigia fimbo gani? Ambia mkaratusi. Ulifeli mdogo wangu. Ambia wewe nikuonyeshe hii fimbo. Hii fimbo ndio ambayo natakiwa uende ukakungutia yale maji alafu faster tu ni anayeyuka. Ambia sisi watu tumebarikiwa bwana. Sisi watu tuko blessed. Ndaro anaambia kwa uhakika. Pastor uhakika. Ndaro kabadilisha mpaka viatu. Aliona zile Jordan labda zimekaa kidunia, ndio maana maombi hayakubalika. Kavaa hivyo viatu na kuambia mbele viko kama scones. Basi Ndaro akawa anashuhudia sasa namna gani yeye alifeli. Eliudi anaambia ulikosea, ni lazima ungeangalia mashariki ya mbali, alafu natakiwa ukasimame katikati. Wewe ulisimama mwanzoni hapa, ni kwamba lazima usimame pale katikati ndio yatawanye. Huwezi kutawanya kitu kiwa huko pembeni yake. Sasa Ndaro anaambia twende pale katikati. Ambia sio muende, ni kwamba wewe unifuate mimi, wewe ulishajaribu bahati yako umefeli. Sasa tunaenda namna hii. Ndaro kapiga mahesabu, ambia nikimezwa kama Yona. Emtangulia basi. Eliudi kabeba imani, anaambia bwana, mimi ninayo imani na Biblia inasema ukiwa na imani. Ambia Ndaro, yani unaenda kule katikati kule. Unaenda kule, ambia bwana. Yaani issue ni kwamba ukiwa na imani unaweza ukahamisha hata mforosaji ukang'oka na ukauweke baharini. Ambia mimi ni Mwebrania bwana. Waebrania tunayo imani. Ambia ngoja nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe Mungu wangu alivyo mkubwa. Yaani wewe utaona. Basi kafika hapa kavuta hisia kanyanyua. Rafiki yetu Ndaro nakwambia amekaa hapo amepoa, amekaa staili inaitwa kila jambo lina wakati wake. Naambia kila la heri bwana, nikutakie maisha mema kwenye tumbo la samaki. Hajakaa sawa, ilirudi maji yakapita naye. Ndaro anambia tayari. Tume roho yangu. Basi mabaharia ama beach boy ikabidi wamfanyie msaada. Sasa shapiga maji ya kutosha, lile wenge unajua, yani ile akili ya safari bado ipo, ni kwamba tu wange Mungu nisaidie nifike Kizimkazi, Mungu nisaidie nifike Zanzibar, Mungu nisaidie nione festival. Mpaka mabaharia ni wanacheka, ambia huyu jamaa badala aombe uzima anaomba nifike Kizimkazi. Ona Ndaro sasa alivyo chizi. Yaani mwenzake ni alikuwa anazama, yeye amejitenga zake pembeni, ameshafika hapa. Eti ndo anamfanyia msaada, ambia huduma ya kwanza hii. We mjinga utakuja kufa eti. Nikwambia najitia na imani na imani. Utatoweka roho yako hapa, sitamwambia nini Farida. Yaani ni kwamba kila mtu angekuwa na juhudi katika mambo yake kama ambavyo jamaa wameipania hii safari. Wenge la Eliudi ambia habibi welcome to Zanzibar. Ambia amka wewe unaota mpuuzi tukapande boti. Sasa naambia pale nilipokuwa nimedondoka Ndaro. Vipi watoto wa kike wakuniona? Wanawake ambia wasikuone, walikuwa pale pembeni walikuwa na kucheka be. Hii kweli? Wewe Ulikuwa unafanya kwa ajili ya wanawake. Mbia hapana, mimi lakini nilichapa maji. Nilichapa ni vile tu sasa mimi nitaweka wapi sura yangu kama walikuwa wananicheka pale. Sasa itakuwaje kwenda Kizimkazi? Yaani kwamba bado akili ya Kizimkazi ni haijawatoka. Labda toto kapande boti. Boti bado zipo saizi. Ndaro ni anakomaa, ambia toto kapande boti. Yule anambia subiri basi, mtaniambia nini? Tuwai boti. Hello, niite JJ Ephraim, tukutane Kizimkazi. Bye bye.
I say, kiukweli mimi Zanzibar mnanichanganya sana. Yaani Zanzibar unaweza usile chochote, lakini ukipita tu mitaa yao unashiba. Kwa sababu picha linaanza wewe umefikia kiembe samaki. Ukasema nikamtembelee mama mdogo wangu anaishi wapi? Jang'ombe. Unasema labda niende kwa wakala Michenzani. Allah. Umezunguka zunguka si upo Mfenesini. Boda akakupeleka Mfenesini. Hujakaa vizuri unasema ngoja nikacheki TV labda nipeleke bala upo Miembeni. Mara sijui ukasema na rafiki yangu Abduli anaishi wapi? Ukafika Mlandege. Yaani wewe ndo nakula ndege kabisa. Wewe unafika huko umeshiba, michenza umekula, ndege nini? Unafika nyumbani umeshiba. Ukasema leo sitaki kunywa bia. Ila unakumbuka upo wapi? Zanzibar. Hapo anakuchanganya kabisa ndugu yangu. Yaani nchi nzima ipo Kizimkazi. Kizimkazi Festival, njoo tu enjoy. Miradi inazinduliwa, mama kashafanya yake huko, Mama Samia, dokta, sijui kuna mabata tu huko. Wewe nani? Si una kisingizio gani nchi nzima ipo huko? Alafu una kisingizio tu kusema eti mimi naishi mbali, nipo sijui Mbezi mwisho, sijui Mbagala Langita. Amna. Farasi ipo. Request farasi, bajaji, gari, bodaboda, unakuja boti pale unachukua kama airport unapanda ndege chap. Na uzuri farasi sasa hivi ukirequest tena mara nyingi zaidi, unajua kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Unashinda TV, fridge, unashinda microwave, unashinda simu, unashinda yani ushindi tu na farasi. Washa farasi kumenoga, njoo Kizimkazi. Nani wewe nani? Nani huyu? Sara, wewe na mwenzako nani huyu? Amina Kadala. Shida nini Ashura? Washa farasi kumenoga ndugu yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
May God not allow them, make them kill you.
Kuna wazee wale wameshazeeka miaka 89 90 hivi. Kazi yao ni kuwekwa kibarazani, kuota jua, kurudishwa ndani. Kuwekwa kibarazani, kuota jua, kurudishwa ndani. Mtu amezaliwa 1934, ana miaka 90. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa 1955. Yaani mtu anaoa kabla ya nchi haijapata uhuru. Yeye anapoteza uhuru, nchi inatafuta uhuru. Umenipata? Wale masuala sio kupoteza kumbukumbu kwamba wifi connected no internet. Dakika sifuri. Kwa sababu ana watoto 84, ana wajukuu 103, vitukuu 221, virembwe 770, virembwekeze 1000. Yule kupoteza kumbukumbu hakumbuki. Unamletea taarifa eti mwanao yule mwalimu wa Malusembe yule anaolewa. Sasa mwanangu nani tena mimi na mtoto mwalimu? Wapi mwalimu nini? Unamchanganya. Kumbukumbu hana. Wanakuwa na story nyingi hao. Unakuta wewe una miaka 15 unataka story zake yani miaka 90. Yaani yeye kaishi wewe mara 6. Hesabu hiyo mshaacha tupo tena hapo. Story zake kwanza, taarifa historia ya siasa ya nchi hii anaijua nje ndani. Kaanza kufuatilia chama tangu chama kinaitwa TAA. Kwake hamna umeme ila yeye ana cheo TAA. Na kuchanganya kwa mbili mbili. Na yeye hataki sijui masuala sijui kutafuta company sijui akae naye au apige naye story. Wewe mweke kibarazani atapiga story mwenyewe tu. Shangaa anaongea na hewa. Na anaelewa, unaelewesha, anajielewesha. Maskini ya Mungu. Mziki wa nchi hii anajua vizazi vyote. Kuanzia Siti Bint Saadi, kwenye Kiswahili kuna Shaban Robert, mziki tena kuna Mbaraka Mwinshehe, Marijani Rajab, unakuja huko Kisikinde, unakuja DDC Mlimani Park, unakuja Msondo Ngoma, alafu unamaliza na Feruzi. Kwa sababu Feruzi anakwambiaje? Napokisa kama hichi kipaza, kwa hili sauti ala zinaleta mgongano. Hataki. Hasa mzee yeye mwenyewe hataki migongano, ndio maana akajiwekea. Alikuwa na mashamba ya tumbaku enzi hizo, akajiwekea hela kama sasa hivi ana enjoy uzee wake. Sasa NMB imeona hili tatizo vijana wajiwekei, ikakuletea nini? NMB jiwekee. Unaingia nyota 150 nyota 66 reli, unajisajili pale, vigezo na masharti kuzingatiwa. Ikiingia hela hivi asilimia fulani inaingia jiwekee kwa ajili ya uzeeni mwako.
Asilimia 10, 25, ngapi? Wewe tu. Au unachukua NMB mkononi, app yetu hiyo, unajisajili pale, unaanza kujiwekea. Ili usipate migongano uzeeni. We nani? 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 Mesha. Mesha. Jiwekee NMB karibu yako.